Hello guys, it's Carl tena. As kama previous sessions zetu zilizopita tukaangalia namna ya kudetermine broker, regulation, jinsi ya kuchagua broker na everything regarding a broker. So kutokana na hilo we now tutakuja kumwangalia broker anaitwa FXTM ama Forex Time Broker. FXTM ni sponsor wa Sahara Force India Formula 1. As we can see, the FXTM brand ilikuwa imeanzishwa mwaka 2011, ikaanza kugain umaarufu ilivyofika mwaka 2012. Some of the features ni kwamba FXTM ina support zaidi ya lugha 18, ambapo customer service wanakuwa wanaweza kuongea lugha zote. Plus kunakuwa wana offer ya ECN ambayo hakuna dealing desk, kwamba pia wanatumia means ya kutrade without a dealing desk, kwamba sio market maker. Ana manake ni kwamba ana pia option ya standard through processing au electronic communication network model ambayo inatuwezesha sisi kutrade through kwenye market. Also kwa jinsi nilivyofanya research, ana swap free option ambayo ilikuwa inakuwa available kwenye all types of account, na pia huwa ana investment programs ambayo ni traditional PAMM program na latest copy trading solution, ambapo mtu kama wewe you are trading and then you are successful, a person can copy your tradings lakini akakulipa wewe fee. Kwa maanake wewe utapo trade na yeye kwenye account yake straight itapokuwa ina trade. Lakini tunaona ana tight spreads kwenye two types of accounts ambayo ni ECN na STP. Spread zake zinakuwa very tight, lakini kuna some of the other accounts nimeangalia spread somehow zinakuwa kubwa, so na depend with which account ambao ulikuwa umeangalia. So this is the global forex broker. Kwa hiyo yupo Forex Time amekuwa sajiliwa kwenye various jurisdictions, kwa yuko regulated na bodies mbalimbali. Ya kwanza tunaona ni FCA, Financial Conduct Authority ya UK. Kama hapa nimeingia kwenye website yao, nimechukua screenshot, imeelezea kwamba authorization status yake ni EEA, European Economic Area. This firm is regulated, si ndio? Na nchi ambayo iko ndani ya EEA. Kwa hiyo kama iko regulated hivyo, basi nayo Financial Conduct Authority inakuwa ina recognize na kwamba inakuwa ipo tayari kufuatilia compensation scheme ambayo iko inatolewa kwenye European Economic Area. Furthermore, as we go on, tunaona iko imesajiliwa na CySEC, Cyprus Regulated. Tutaona license number yake, usajili wake, domain na kila kitu kama website ambavyo inavyoonyesha. Furthermore, tunaiona kwamba imesajiliwa na International Financial Services Commission ya Belize. Tukiingilia kwenye I have highlighted na rangi ya njano, utaona kwamba ni website yao hii, na hapa chini kwamba ni FT Global, imesajiliwa kwa jina la FT Global ambayo of course ni Forex Time. So huo ni some among registrations ambazo Forex Time imesajiliwa, lakini pia ukiendelea kufanya uchunguzi utagundua kwamba imesajiliwa na FSB ya South Africa pia. As we go now tunakuja kwenye accounts overview. Tunaona ana standard account, ana cent account na ana shares account ambazo information zake zote zimetolewa chini, lakini pia ana option ya Nigerian Naira, kutrade Nigerian Naira, lakini specific kwa ajili ya users kutoka Nigeria peke yake. Na hizo ni accounts ambazo za kawaida, lakini ana accounts za ECN ambazo ni Electronic Communication Network. Ana ECN 0 account ambazo ana MT4, ana ECN account ya kawaida, ana ECN ya MT5 na ana FXTM Pro. Some other features za kila account zinaonekana hapa chini, unaweza ukapause video mara moja ukazisoma.
Furthermore, FXTM ana account, ana sehemu inaitwa FXTM Invest ambayo ina allow investors connect pia kwenye strategy ya wewe hapo. Kama una strategy yako ana connect ambayo anakuwa pia analipia. Furthermore, the thing ambacho I like about FXTM ni from time to time huwa ana offer contest. Kwenye contest hizi zinakuwa live na nyingine zinakuwa demo. For instance, kuna contest ambayo ita open mwezi wa 9 inaitwa the FX Zones Demo Trading Contest ambayo washindi watagawana dola 24,000, watagombania hizo. Tuna nyingine ambazo zimeshai kupita kama FX Time Mountain Expedition, ilikuwa ni live trading contest ambayo kulikuwa na washindi 10 wakawa wanagombania 100,000 USD. Kuna nyingine ambayo sasa hivi bado ipo live inaitwa FX Circuits ambayo ni live forex trading contest ambapo mshindi atakuwa anaenda kwenye Formula 1 Sahara. Na nyingine ambayo ilikuwa maarufu sana ilikuwa inaitwa Game of Pips trading competition ambayo hii waliita Game of Pips kwa sababu inafanana na Game of Thrones kama picha ulivyoiona hapo chini. Kama unataka account agreement ambayo unakuwa unafungua inapatikana kwenye website ambayo nimewekea hapo chini. Forex Time ni broker mzuri, nimekuwa nimemtumia kwa muda, so nimemobserve. Yes, nipo mzuri. As we know kwamba watu wengi sasa hivi huwa wanatengeneza fake websites ambazo zinaweza zikakuchukua. Kwa hiyo kwa yoyote anayetaka kufungua account kwenye Forex Time, akiangalia chini hapo kuna link nimeweka, click hiyo linki, then twende tuangalie ni namna gani ambazo unaweza kufungua step by step kufungua account Forex Time.